Baada ya kanuni iliyotolewa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusu soko la wakulima, bado wafanyabiashara wa soko hilo la wakulima wanasisitiza kuwa watasalia katika soko hilo hilo badala ya kuhamia soko la kisasa la Kangundo Road ambalo linapatikana kilomita kadhaa nje ya eneo la katikati ya jiji. Peter Njoroge Ndungu ambaye ni naibu mwenyekiti wa soko la Marikiti ama ukipenda wakulima, anasema wafanyabiashara wana uhuru wa kuchagua mahala ambapo watafanyia kazi yao, ilhali naibu mwenyekiti wa soko la barabara ya Kangundo akidokezea kuwa kuna uwezekano wa siasa chafu kusababisha kukataa kwa wakulima hao.
Masoko haya mawili ingawa yalikusudiwa kutumika na wafanyibiashara wa soko kuu la wakulima almaarufu Marikiti, hayaambatani kimandhari.
That our intention is for our business people to work in an environment that is good, an environment that looks at the interest of everybody, not just those traders, but also our pedestrians, also those with vehicular traffic.
Wakati walikataa kukuja, now the government ikatake sasa action. Ikapeana, ikasema sasa hii soko kwa sababu wale watu wamekataa kukuja, tutarelocate hii soko kwa wale watu walibomolewa Outer Ring Road. So ikafanywa relocation na ikafanywa balloting. So watu wa Marikiti hata saa hii tunawagojea.
Huku moja likiwa limejawa na wafanyibiashara kupita kiasi, jingine ni kama mahame, wanunuzi wakiwa wachache kuliko hata wafanyibiashara.
Juzi tulikuwa na mshike mshike kidogo wakati serikali ilikuwa imetupatia notice ya kuondoka na siku moja, lakini tuliona biashara zetu zitaathirika sana, sababu sisi hapa tayari wakulima market tuko na ready market. Kwenda Kangundo market ni kama kuanza soko ingine mpya.
Akizungumzia maandamano yaliyofanyika siku chache zilizopita, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alisisitiza kila gari ambalo halina mahala pa kuegeshwa katika soko ya Marikiti litatakikana kupeleka mazao katika soko la Kangundo.
Wakuje in person waone ni nini tunasema. Wakifika huku wanajuanga, wakirudi wakisema they've never seen anything like this.
Wafanyibiashara wa Marikiti nao wakisisitiza kila mfanyibiashara ana uhuru wa kuuza mazao popote atakapo.
Willing ya mtu akitaka kwenda Kangundo Road, hakuna mtu amezuia mtu aende Kangundo Road. Unajua biashara zitakuwa zinakuja zikipanuka. Kwa hivyo hata huko Kangundo Road soko ikinoga, tutaenda pia si kupeleka mizigo zetu huko for the time being, lakini sasa hii unajua soko ikiwa mpya bado hakuna customers.
Huku wafanyibiashara wa soko la Kangundo wakisema ili kuwepo na maendeleo lazima wafanyibiashara wajizatiti kukubali mabadiliko. Hibak Said nikiripotia TV47.